Ilikuja aidha عند الإمام أحمد في مسنده حديث عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه من العمل فيهن من هذه العشر، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. Sema Mtume alayhi salatu wassalam, hakuna masiku amali zake ni bora kuliko amali ambazo mwanadamu atakayezifanya ndani ya masiku haya. Amali hizo Allah huzipenda zaidi, amali hizo ni bora zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Kisha akaendelea Mtume akasema, kithirisheni, fanyeni kwa wingi, leteni tahlil la ilaha illa Allah watakbir, na kuleta takbir, kadhalika na kuleta tahmid. Ndio pale ni sunna na ni mashruu Waislamu fi hadha al-ashr al-mubarak, kama walivyokuwa salafuna salih, linapoingia al-ashr al-awail min Ramadan kanu yukthiruna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid, walikuwa wakikithirisha kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. At-takbirat, wakileta takbir kwa kumadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya masoko, mabarabarani, kwenye makazi, majumbani, walikuwa wema mina sahaba watabi'in wakikithirisha kuleta takbirat. Faakthiru fihinna ibadallah, akthiru fihinna ibadallah min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Kithirisheni kwa wingi, kabiru kabiru wahallilu wahmadu rabbakum fi hadhihi al-ayyam al-mubarak. Alikuwa Abdullah ibn Umar na Ibn Abbas wakiingia masokoni katika masiku haya wakileta takbirat, hawajakusudia kuuza wala kununua, bal wakimtukuza Mwenyezi Mungu